Faraja yangu kubwa leo nimeshuhudia maelfu ya watu na imenipa hamasa zaidi. Mwakani tunatanua wigo, tutakuwa na mashindano bora kuliko haya. Haya mnaona bora, lakini mwakani tunaanza kwenye kata. Tutatoa timu bora kwenye kata, itatoka, itapanda, itaenda kwenye timu bora ya 32 bora. Ikishapanda watakuja kutoana huku. Mwakani tunaanza kuiwezesha kuanzia kwenye kata. Tunafanya haya kwa sababu dhamira kubwa ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni kufanya watu kuwa na furaha. Na watu hiyo wana furaha, lazima tuwapeleke watu wanachokitaka. Watu wanataka michezo, watu wanapenda michezo. Kwa niwapitie heshima wana Mbeya DC. Kesho tutatoa zawadi nono kabisa. Kesho tunagawa zawadi pale kuanzia saa 5 tunaanza hafla yetu. Milioni 10 mshindi wa kwanza, milioni 5 mshindi wa pili, milioni 3 mshindi wa tatu.
Ukiacha mkoa wa Dar es Salaam wenye timu nyingi za ligi kuu, mkoa unaofuata kuwa na timu nyingi za ligi kuu NBC Premier League ni Mbeya. Kwa hiyo Mbeya ni mkoa wa michezo, na ndiyo maana Chama cha Mapinduzi kupitia Mheshimiwa Mneki wanafanya kazi hii kubwa ya kuhamasisha, kukutanisha wananchi, kuzungumza nao kupitia michezo, kwa kuwa ndio kazi ya chama ndani ya umma. Na leo pia nimetoka kuzindua michezo mingine katika halmashauri ya jiji la Mbeya, ambapo polisi jamii nao wanatumia michezo kuwakutanisha polisi pamoja na wananchi katika kujenga urafiki na umoja kwa ajili ya kutoa elimu ya utii bila shurti ndani ya jamii yetu, lakini pia mahusiano rafiki kati ya polisi na wananchi, tuweze kupata taarifa kwa wakati na tuweze kudili na changamoto za kijamii kirafiki na kwa wakati. Hiyo ndio falsafa ya 4R za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya uko tayari, mashindano yameanza, yatakuwa pale kwa wiki 2 viwanja vya Rwanda Nzove. Tutahakikisha elimu inatolewa pale na wananchi wanaelewa na tunajenga mahusiano mazuri ya jamii kati ya polisi pamoja na wananchi. Na malengo yetu mengine ni kuhakikisha tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu kwa maana ya zoezi la uandikishaji na zoezi la kupiga kura la wananchi wakiwa waelewa na wawe na urafiki wa karibu na polisi ili mambo yaende vizuri. Utii wa sheria bila shurti.
Kwanza, ligi hii imeshirikisha kata zote 28 katika halmashauri yetu, ambapo kulikuwa na michujo kule kuanzia ngazi za kata, vijiji kule mpaka tumefikia hatua hii ya leo fainali. Tunashukuru sana kwa sababu vijana wengi sana tumepata timu ya wilaya, tumetengeneza timu ya wilaya kupitia ligi hii, ambapo timu hii tumemwomba mdhamini ajitahidi kuchukua wale vijana na kuwapeleka mbele zaidi, tukatafutie nafasi katika timu kubwa. Kwa hilo tunashukuru sana kwa sababu lengo lilikuwa ni kwamba baada ya ligi kuisha basi tupate timu ya wilaya ambapo tunaweza tukaenda kuwapeleka vijana wetu kule kufanya trial katika timu mbalimbali kule kubwa, tuangalie kama wanaweza wakapata nafasi kwa sababu mpira ni ajira pia. Asante.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.